Leo ni mwendelezo wa kipindi chetu cha ugonjwa wa homa ya ini, na tuendelee kumsikiliza mtaalamu kutoka kitengo cha elimu na chanjo katika hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, Bwana Pius Komba.
Asante na karibu sana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, na zaidi sana nikukaribishe katika kitengo hiki cha elimu na uchanjaji. Na unayezungumza naye kwa majina naitwa Pius Komba, ndiye afisa afya hospitali na msimamizi wa kitengo cha elimu na uchanjaji. Leo tungependa tuzungumzie mawili matatu kuhusu swala la ugonjwa homa ini, hususan tunapoelekea katika siku ya kilele cha siku ya homa ini, siku ya tarehe 28 mwezi wa 7. Siku hii iliteuliwa na Shirika la Afya Duniani tuitumie siku hiyo sisi kama watu wa huduma za afya kuielimisha jamii na kuwakumbusha, kuhamasisha na kufahamu athari mbalimbali za ugonjwa wa homa ini, pamoja na kuwakumbusha namna gani ugonjwa huu unaambukizwa na zaidi sana namna gani wanaweza kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu wa homa ini. Sasa labda tukianza kufahamu ugonjwa wa homa ini ni nini?
Ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa wa homa ya ini.
Ugonjwa wa homa ini ni ugonjwa ambao unaathiri ini, unaharibu ini na unapelekea ini kuvimba ama kusinyaa na hatimaye kupoteza uwezo wa kufanya kazi na hatimaye aliyoathirika anaweza kupoteza maisha. Matumizi ya pombe, sumu, vilevi vya aina mbalimbali pamoja na matumizi ya dawa kiholela visababishi vikubwa vya ugonjwa huu. Lakini zaidi sana, mara nyingi ugonjwa huu unasababishwa na uambukizo wa vimelea aina ya virusi. Virusi hivi viko katika makundi mbalimbali tofauti tofauti, yamegawanyika katika makundi makuu matano, yaani hepatitis A, hepatitis B, C, D na E. Dalili zinazosababishwa na ugonjwa huu kupitia virusi hivi aina vitano tulivyotamka huwa mara nyingi vinafanana, lakini vinatofautiana namna vinavyosambazwa. Kwa mfano, hepatitis A na B vinasambazwa kwa njia ya chakula au vinywaji vilivyochafuliwa na kinyesi cha binadamu. Lakini kwa magrupu mengine kama hepatitis B na C ambaye inapelekea ugonjwa huu wa homa ini mkali ambao unapelekea kusinyaa kwa ini na hatimaye saratani ya ini inaenea au inasambazwa kwa kupitia majimaji ya mwili kama vile damu, mate, maziwa au majimaji ya ukeni na majimaji ya mbegu ya kiume. Dalili za ugonjwa wa homa ini, mara nyingi dalili za mwanzo huwa sio mahususi, huwa mara nyingi zinafanana na magonjwa mengine. Tunaposema sio mahususi, ina maana zinafanana na magonjwa mengine. Kwa mfano, dalili za mwanzo kama kupata mafua, homa kali, kuna dalili kama uchovu, kuishiwa nguvu, kujisikia kichefuchefu, kutapika, kuharisha, tumbo kuuma. Haya ni mojawapo ya dalili za awali kabisa ambazo anakutana nazo mtu mwenye maambukizi haya. Lakini sio lazima mtu ajisikie dalili hii, na wengi huwa hawajisikii dalili hizi. Dalili za baadaye ambazo zinaweza kutokea siku 4 mpaka zinadumu takriban kwa wiki 2 na baadaye kupotea. Dalili hizi ni kama ngozi na macho kubadilika na kuwa rangi ya njano, pia mkojo na kinyesi nacho huwa kinabadilika rangi na kuwa na rangi ya njano. Hizi ni dalili za baadaye, lakini kama nilivyotamka hapo awali kwamba dalili hizi mara nyingi zinadumu ndani ya wiki, hapo baadaye zinapotea. Lakini sio kila mtu mwenye maambukizi hayo huwa anaonyesha hii dalili. Ndio maana jamii mara nyingi inahamasishwa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, kwa sababu unaweza kuwa katika hali ya kawaida lakini ukawa tayari una maambukizi hayo. Kwa njia ya kufanya uchunguzi pekee unaweza ukajua hali yako juu ya homa ini.
Je, kuna dawa labda kuna tiba ugonjwa huu?
Naam, labda tukija katika upande wa tiba. Kwenye upande wa tiba, ugonjwa huu wa homa ini kama nilivyotamka kulingana na makundi yake, ugonjwa wa homa ini ambao ni mkali ni wa aina B na C. Ugonjwa huu hauna tiba mpaka sasa, kilichopo ni kinga au chanjo. Kwa hiyo nitachukua fursa hii kuielimisha jamii masuala machache juu ya kujikinga na ugonjwa huu na zaidi sana jinsi ya ya kupata chanjo dhidi ya homa ya ini. Naomba tuzungumzie machache juu ya kinga dhidi ya homa ya ini. Tutaizungumzia chanjo yake kiujumla. Kama nilivyotamka, ugonjwa wa homa ya ini haujapatiwa dawa mpaka sasa. Kwa hiyo tunachozidi kuihamasisha jamii ni kufanya uchunguzi wa haraka. Sasa chanjo ya homa ya ini ilianzishwa hapa nchini Tanzania mnamo mwaka 2002. Kwa hiyo tunayo kundi kubwa sana la watu kabla ya mwaka 2002 ambalo halijachanjwa mpaka sasa. Ilianzishwa chanjo hii kama mpango wa taifa wa uchanjaji wa chanjo za kawaida za watoto wadogo. Mchanga anapozaliwa, anapofikisha wiki ya 6, basi atakuwa anaanzishiwa chanjo hii ya homa ya ini ambayo inaambatanishwa pamoja na chanjo zingine ambazo zinajulikana kama Penta, ambayo ina chanjo zingine humo ndani kama za donda koo, kifua kikuu, donda koo, tetanus, homa ya uti wa mgongo pamoja na chanjo homa ya ini. Kama nilivyotamka, ilianza kutolewa mwaka 2002. Sasa hili kundi kubwa la watu ambao wamezaliwa kabla mwaka 2002, kwa hiyo linaleta kundi kubwa la watu ambao bado hawakuchanjwa. Kwa hiyo kama taifa ikaona kuna sababu ya kuwa na kampeni ya uchanjaji kwa kundi hili la watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao huu mpango wa kuwapitia kipindi hiko wakiwa wachanga. Kwa hiyo kuna swala zima la utoaji wa chanjo. Sasa nani anatakiwa apate chanjo hiyo? Chanjo hii ya homa ini inatolewa pia kwa hiari kama ilivyokuwa chanjo nyingine. Mtu atakayekuwa na hiari ya kupata chanjo ya homa ini atatakiwa kwanza afanyiwe vipimo, awe tayari kupita katika uchunguzi, achunguzwe hali yake ya maambukizi dhidi ya homa ya ini. Endapo atabainika ana maambukizi dhidi ya homa ya ini, huyo hatastahili kupata chanjo dhidi ya homa ya ini. Badala yake itabidi apite katika taratibu za matibabu ya kawaida katika vituo maalum. Kwa hiyo kuna vituo maalum ambavyo vimeainishwa kwa ajili ya matibabu dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini. Tatizo homa ya ini. Homa ya ini tatizo sio mkoa wa Pwani peke yake. Tunapozungumzia mkoa wa Pwani, basi Tanzania hiyo, basi na taifa kwa ujumla. Swala la homa ya ini ni la kimataifa. Dunia nzima imeathirika na ugonjwa huu. Shirika la Afya Duniani imetoa makadirio takribani watu milioni 250 duniani kote wanaishi na maambukizi ya virusi hivi. Lakini kama hiyo haitoshi, imeongeza mbali zaidi kwamba watu takribani milioni 1.5 wanafariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huu. Nadhani ujaribu kuona ina ukubwa kiasi gani. Lakini kwa nchini kwetu Tanzania, kwa mujibu wa takwimu ambazo tunazo kwa Tanzania, inakadiriwa takribani watu 8 kati ya 100 wanaishi na maambukizi ya homa ya ini. Sasa kwa hospitali yetu ya Tumbi hali ipoje? Huwa tuna kawaida ya kufanya uchunguzi kwa wateja, watumishi wetu ambao tunao na jamii nzima ambayo inatuzunguka. Ikumbuke hospitali ya Tumbi inahudumia mkoa mzima wa Pwani. Sasa katika huduma za uchunguzi za kila mwezi, tuchukulie mfano kwa mwezi huu wa 7 ambao tunao takriban wateja 177 wamekwisha fanyiwa uchunguzi dhidi ya homa ya ini na tayari watu 10 kati ya 177 wamebainika kuwa na maambukizi. Lakini mwezi uliopita kama mwezi wa 6 takribani watu 318 walikuwa wamefanyiwa uchunguzi na watu 12 walibainika kuwa na maambukizi. Hapa tunazungumzia homa ya ini B na C ambayo inapelekea kuwa na ugonjwa wa homa ya ini mkali unaipelekea kusinyaa kwa ini na hatimaye saratani ya ini. Huo ndio ukubwa halisi wa tatizo la homa ya ini kidunia, kwa taifa, na tunakuja chini hususani kwa hospitali sasa ya Tumbi. Nadhani unaona takwimu jinsi gani inavyoonekana, bado idadi ya watu wanaopata maambukizi ya homa ya ini bado ni kubwa. Kwa hiyo jamii lazima ifahamu kwamba kuna tatizo hilo kubwa na tunaishi nalo, na watu wanaishi pasipo kujua, kwa sababu wengi wanakuja kushtuka. Kwa mfano, labda kuna mazoezi ya uchangiaji damu, baada ya kuchangia damu na kupata majibu ndipo anafika anashtuka kwamba ana hali hiyo ya maambukizi ya virusi vya homa ya ini. Kwa upande wa chanjo, huduma ya chanjo ya watoto wadogo wachanga chini Ya miaka 2 ambayo inatolewa kuanzia wiki ya 6, wiki ya 10 na wiki ya 14. Hii ni chanjo inatolewa bure. Ni matakwa ya kitaifa, kila mtoto aliyezaliwa basi apate chanjo hii dhidi ya homa ya ini. Lakini vipi kwa kundi hili kubwa la watu ambao nimesema wamezaliwa kabla ya mwaka 2002 ambalo ndilo kubwa zaidi na tunalolilenga, basi huwa inatolewa chanjo hii, inatolewa kwa njia ya kuchangia. Kuna gharama za kuchangia ili uweze kuipata hii chanjo, japo sio gharama kubwa, lakini inahitaji kuchangia ili kukava gharama hizo ambazo zinatumika katika uendeshaji wa huduma za afya. Tukizungumzia swala la uchunguzi, hususani kwa taratibu ya hospitali wetu, uchunguzi peke yake, kuchunguza kama una hali ya maambukizi, basi gharama yake ni shilingi 10,000. Utatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya kuchangia gharama ya uchunguzi. Na huu uchunguzi mara nyingi unakuwa kwa muda mfupi sana, dakika 5 mpaka 10, basi shughuli ya zoezi zima la uchunguzi ya kujua hali yako ya maambukizi itakuwa vizuri. Kwa hiyo baada ya kujua maambukizi, huna maambukizi, sasa utaorodheshwa kwenye upande wa chanjo. Na kwenye chanjo pia utaorodheshwa kutokana na wewe unataka chanjo kwa madhumuni gani, kwa sababu kuna makundi malengwa mbalimbali. Kwa mfano, labda wewe ni mtu wa huduma za afya, au wewe ni mwanajeshi, au wewe ni kundi la watu wanayesafiri. Huwa kunakuwa na taratibu tofauti tofauti. Zipo taratibu mbili. Taratibu ya kwanza tunaita taratibu ya haraka. Hii tunawalenga wasafiri, kwamba wasafiri mara nyingi hawana muda mrefu sana wa kukaa nao. Kwa hiyo huwezi kuwa na taratibu ile ya kawaida ambayo anaweza akashindwa kukamilisha taratibu ya utoaji chanjo. Kwa hiyo tunawapa ile taratibu ya haraka. Taratibu ya haraka ambayo inaenda, kwa mfano ukapata chanjo siku ya leo, basi utapata tena chanjo ya pili baada ya siku 7, ukafika kupata tena chanjo ya tatu baada ya siku 21. Toka hapo utaendelea na safari yako. Utakaporejea basi tutahesabu toka ulipoondoka, basi toka chanjo ya kwanza mpaka ile ya mwisho ya 4 uwe na angalau na miezi 12. Kwa hiyo utatakiwa kupata dozi 4 za chanjo ya homa ya ini kwa ratiba ya haraka. Yaani utapata dozi 3 za haraka.
Kwa gharama ile ile ya 10,000.
Hapana, 10,000 utapata kwa dozi moja.
Okay.
Kwa hiyo dozi moja ni shilingi 10,000 kwa taratibu ya hospitali yetu. Kwa hiyo dozi ya pili 10,000, ya tatu 10,000, kwa hiyo ya nne 10,000. Ukikamilisha 4, tutakupitisha tena kwenye uchunguzi kuangalia, je, mwili wako umetengeneza kinga dhidi ya homa ya ini. Kwa hiyo kuchanjwa ni moja, kupata kinga dhidi ya homa ya ini ni jambo la pili. Kunaweza kuwa na sababu mbalimbali ambazo zilipelekea. Je, ulifuatilia ile taratibu uliyopangiwa? Labda huenda uliyumba kwenye kufuatilia taratibu. Ukifuatilia basi inakuwa na uhakika wa asilimia zaidi ya 90 ya wewe kupata. Upande wa ratiba ya haraka kwa wasafiri ambao wanapata dozi 4, lakini kwa jamii tu inayotuzunguka na makundi mengine kama ya watumishi wa afya na watu ambao tunao wa karibu wanayependa kupata chanjo, tuna utaratibu wa kawaida wa dozi 3 ambayo inatolewa kila baada ya mwezi mmoja na nyingine ya mwisho itatolewa baada ya miezi 6. Kwa hiyo utachanjwa leo, utapata chanjo dozi ya pili baada ya mwezi mmoja na utakuja kumaliza baada ya miezi 6.
Na utalazimika kuja kuchinja tena katika maisha yako ukishamaliza dozi hizi.
Au uzuri wa chanjo hii inatengeneza kinga ya maisha. Endapo utakamilika, tutakushauri zaidi baada ya wiki 2 baada ya kukamilisha dozi ya mwisho, basi ufanye uchunguzi kuangalia kama mwili wako umetengeneza kinga. Once umetengeneza kinga, basi hiyo ni kinga ya maisha, hutakuwa na sababu ya kurudia. Lakini kama endapo kinga zinaonekana ziko chini, utaorodheshwa kwa ajili ya booster dose ambayo kwa ajili ya kuongeza nguvu, basi utaorodheshwa tena kwa dozi 2 zaidi ili kuweza kuipa mwili wako nguvu zaidi ya kutengeneza kinga dhidi ya homa hii.
Una ushauri gani wa kitaalamu Mr. Komba kuhusiana na tatizo hili?
Naomba tu jamii ifahamu hapa, ninaomba nizungumze kwa msisitizo kidogo, kwa sababu haya yote ninayozungumza ni mambo ya gharama. Hili jambo ninalozungumzia ni jambo la mtu mwenyewe ambalo ndio la msingi zaidi. Hili kwake halitakuwa na gharama, ni kujikinga dhidi ya ugonjwa wa homa ya ini. Jamii inachotakiwa ifahamu ni namna gani ugonjwa huu unaambukizwa. Kama nilivyoainisha hapo awali, ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya damu, unaambukizwa kwa njia ya majimaji ya mwili, mate, maziwa, majimaji ya ukeni. Kwa hiyo ngono uzembe ni jambo la kwanza la kuepuka. Kama tutaepuka ngono uzembe, hakuna namna ambayo tunaweza tukapata ugonjwa. Kama tutaepuka kuchangia vifaa vyenye ncha kali, nyembe, sindano, mikasi, visu na namna kama hiyo. Kwa hiyo kuwa na mtindo bora wa maisha ni njia nyingine bora zaidi ya kujikinga dhidi ya maambukizi Ya homa ya ini. Uangalizi wakati wa kunyonyesha, mama tembelea vituo vya huduma afya. Hili ni jambo la msingi sana. Akina mama wengi wanakuja kushtuka kipindi ambapo wapo katika hali mbaya zaidi. Haipo katika mpango ule wa uchunguzi wa mara kwa mara miongoni mwa jamii. Ni washauri wanajamii wana tabia ya kuchunguza afya yao, kuangalia hali ya maambukizi ya homa ya ini, kwa kuwa tayari kwa mujibu wa takwimu ambazo nimekwisha ziainisha hapo awali, tatizo hili ni kubwa miongoni mwa jamii, na ishauri jamii ichukue hatua za makusudi kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kutambua hali yao ya maambukizi, na zaidi sana kupata chanjo dhidi ya homa ya ini ili kujihakikishia kuwa na kinga ya maisha.
Bwana Pius Komba, mtaalamu kutoka kitengo cha elimu na chanjo cha hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, akitoa ufafanuzi.